Jumla ya watendaji 160 wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vijijini kutoka mikoa minane ya Tanzania wanaendelea kupatiwa mafunzo ya mbinu za usimamizi bora wa vyama vyao ili kuviimarisha viweze kutoa huduma bora hususan kwa wakulima vijijini na pia kulinda rasilimali za wanachama na kuepuka ubadhirifu. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutokea Moshi mkoani Kilimanjaro.
Mafunzo haya yanayofanyika katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro MOC ni mwendelezo wa mafunzo yaliyoanza mwaka jana yanayotolewa na chuo hicho kwa kushirikiana na mradi wa programu ya miundombinu ya maendeleo ya masoko, uongezaji wa thamani na huduma za kifedha vijijini MIVAP. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa taasisi ya elimu endelevu ya ushirika Jasmine Babanyisa, ambapo amesema mafunzo haya ya wiki moja yameshirikisha watendaji wakuu wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Manyara, Singida, mingine ni Morogoro, Pwani na Dodoma.
Lakini nia kubwa zaidi ya mpango huu ni kuwawezesha wakulima walioko vijijini, maana ndio wanaohusika hapa, sio vyama vilivyoko bado tukavyoona, ni vyama ambavyo vimetokea vijijini.
Kwa sababu uzalishaji unahitaji mitaji, unahitaji capital. Sasa wanapata wapi capital wananchi? Basi wanakuwa na taasisi za fedha na hasa vyama vya akiba na mikopo ambayo itawasaidia wao kupata mitaji ili waweze kuimarisha shughuli zao za uzalishaji.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.